Speaking while launching bursary worth 41 million shillings through Eldas NGCDF in his constituency ahead of term 2 school opening dates. Ahmed Hussein reports.
The ongoing heavy rains have posed a huge challenge in the country, causing death, destruction and displacement. In northern Kenya, the floods have caused distress and suffering to residents, especially in the county of Garissa and the neighboring county of Tana River. Eldas MP Adan Keynan has now urged the government to mobilize emergency food and medical supplies to support the affected flood communities.
Tunaomba serikali yetu, kwa sababu hiyo ni shida ambayo imetoka kwa Mungu. Kwanza kabisa turekebishe barabara ambayo inaingia inatoka kutoka Nairobi inakuja sehemu ya mkoa ama sehemu ambayo inaitwa Kaskazini Mashariki. Ya pili, kuna wale watu ambayo wamekuwa na shida, barabara imefunga. Tunataka serikali pia ilete chakula, wakishirikiana na serikali yetu ya kaunti, walete chakula, walete dawa ili wananchi pia wasaidike hapa.
Heavy rains have already rendered major roads in northern Kenya impassable, with most villages flooded, leading to major towns and neighboring counties cut off. In this regard, the lawmaker is now urging the government to complete the multi-million shilling Bute Dam. The MP says this will go a long way in harvesting and storing rainwater coming all the way from the Ethiopian highlands.
Ukaona hiyo laga kutoka Buna, kutoka Bute, Buna, Eldas, hata hapa Griftu, hiyo kiwango yote ni ile maji inatoka Ethiopia. Kwa hivyo I want to appeal to the president and the Minister for Water Development to urgently conclude the construction of Bute Dam so that we can harvest water from these torrential floods. It is the only way we can guarantee the future. It's the only way we can engage in agroforestry. The only way that we can also ensure that our people don't suffer the effects of floods.
The MP was speaking in Tula Tula town, Eldas constituency, while launching bursary worth 41 million shillings through the national government CDF kitty to poor and needy learners who cannot afford fees ahead of the now delayed second term.
Kuwaletea basari ambaye imefika kwa kiwango ya shilingi milioni 41. Na kupitia miradi hii, serikali yetu tukufu, kupitia bunge, kupitia shirika kuu ya NDA, NCDF, tumewajibika na tumeona elimu ndio kile kitu muhimu sana jamii yetu inaweza kurithi kutoka kwa jamii, kutoka kwa serikali, kutoka kwa kila mmoja wetu.
Ahmed.